Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, tunaendelea na Hikma za Luqman katika Surat Luqman, na leo tunasoma aya ya 18 ambayo inasema: a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala tusa'ir khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Wala tusa'ir khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Na maana ya maneno haya wala tusair khaddaka linnas, maana yake khad ni shavu. Wala tusair khaddaka linnas, na maana hapa limetumika neno khad ni shavu. La tusair, saar hii wanasema asli yani maana ni kwamba ugonjwa unaopata ngamia shingoni, kwa hivyo huinamisha upande mmoja shingo yao ikawa inauma. Sasa hii imechukuliwa ni alama ya majivuno na maringo na kutakabar kwa watu. Kwa hivyo wametumia katika lugha wala tusair khaddaka, bimaana usiwatazame watu, yani usiwafanyie watu jeuri kwa upande mmoja uso wako kama unaoinamisha upande mmoja na hii dalili ya kuonesha ni jeuri na maringo. Ilipokuja katika tafsiri ya Kiswahili wanasema wala usiwabeue watu, yani kujiona wewe ni bora kuliko wengine. Kwa hivyo lako wewe ndo muhimu, la watu wengine wote si muhimu. Wala tusail khaddaka linnas ni mtazamo wako wa kuwatazama watu kwa kuwadhalilisha, na wewe ndo kutakabar. Wala tusail khaddaka linnas, shavu lako usilielemeze upande mmoja kwa majivuno na maringo na kuwafanyia watu jeuri. Wala tamshi fil ardi maraha, nasaha ya Luqmani hii kwamba usionyeshe jeuri, wala la tamshi fil ardi, wala usiende katika nchi, katika ardhi. Na imekusudia fil ardhi hapa ardhi yote, dunia nzima, popote pale fil ardhi. Na hii maana kwamba ni jeuri hupatikana katika jamii mbalimbali, katika watu mbalimbali, katika kila sehemu duniani. Jambo hili lipo na limejaa kwa watu. Kwa hivyo popote pale unapokwenda, nchi yako, nchi ya mwenzako, popote pale, usijifanye wewe ndio bora. Kwa hivyo wala tamshi fil ardhi marha. Marha yani ile kwenda kwenyewe. Kwa nini? Kwa maringo. Usende popote pale unapokwenda baina ya watu na ilhali wewe unaringa. Usende katika nchi kwa maringo. Wala tamshi fil ardhi marha. Ni kwa nini? Kwa sababu inna Allaha, hakika Allah, la yuhibbu, Allah hampendi kila aliye nini, kulla mukhtalin fakhur. Mukhtal ni kuonesha majivuno. Hata wanaambiwa watu wasivae nguo mpaka zikaburura chini kama ni khuyala, kwa kujionesha wewe bora kuliko wengine. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin. Halafu fakhur, anapenda kujifakhirisha peke yake. Allah hapendi watu hawa. Anayejivuna na kujifakhirisha ni sifa mbili hizi ambazo Allah anachukia wenye kumiliki sifa hizi. Inna Allah la yuhibbu, hapendi. Kwa hivyo usiwe miongoni mwa wenye kufanya hivyo. Unapozungumza na watu, nyosha kichwa chako sawa sawa, nyenyekea kwa watu kama wao wanavyonyenyekea mbele yako. Uko na cheo, uko na mali, ikiwa chochote vile, wewe na mwenzio sawa sawa. Na hapa inapokuja Qurani Ikatukataza kufanya maskhara, mtu amfanyie maskhara mwenziwe ila kwa kuwa nini? Anamwona yeye duni yake, chini yake. Siku zote unapokaa na mwenzio, wewe una sifa nyingine fulani ambazo zako unaziona bora kuliko mwenziwe. Hebu chukua juhudi kidogo, utazame sifa gani yule anazo kuliko wewe, ili umpe haki yake kwamba na yeye anajivunia hili. Kwa hivyo mimi si chochote mbele yake, ikiwa mimi ninacho hichi, yeye anacho kile. Kwa hivyo hapa utapomwona mwenzio anasifika kwa mambo ambayo wewe huna, pale mwenyewe inakufanya uje chini. Kwa hivyo inapokuja aya ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, hata wanawake, wala nisa'un min nisa asa an yakuna khairan minhunna, msifanye msiwadharau na kuwadhihiki na kuwafanya maskhara watu wengine, huenda akawa bora kuliko nyie. Kwa hivyo unapomwona mwenzio kwamba yeye ana sifa fulani bora kuliko yako, pale pale mpe haki yake, kusema yeye sawa sawa na mie. Kwa hivyo majivuno yatakuondoka ikiwa na desturi hiyo. Kama una desturi hiyo, majivuno yako yataondoka na utampa heshima yake. Hata washairi wamesema katika njia za kuondoa zile jeuri zako, mtizame mwenzio ana ubora gani mbele yako, ili umwekee umstahi na umwekee heshima yake. Wametunga shairi wakasema, falwajhu mithlu subhi mubyadhun, ama kwa uso basi mfano wa mchana asubuhi, ile mchana ulivyokuwa unang'ara kwa mwangaza wa jua, yani unahisi ule mng'aro wake unavyopendeza. Taib, na ukenda juu, washaru mithlu laili muswaddun, na nywele mfano wa usiku kiza. Wapi uso unang'ara, wapi nywele kiza. Haya mambo mawili, tabia hizi mbili hazilingani. Uzuri wa uso si sawa na kiza cha nywele. Lakini sasa ilivyo ukweli wa mambo, dhidani, hii ni dhidi ya mwenzio, usiku na mchana, uso unang'ara, nywele nyeusi. Lakini ukitazama hii dhidi ya hii, hii kinyume na hiki, dhidani lamma stajmaa, zilipokusanya mbili, hasuna, zimefanya zote mbili kuwa nzuri. Dhidani, nywele na uso, vitu viwili, moja mwangaza, moja kiza, lakini vinavyokutana la majtamaa hasuna, vimekuwa vizuri kwa kule kukaa pamoja. Wadhiddu yudhhiru husnahu adhiddu, na kilichokuwa kinyume na hicho huonesha uzuri wake, kile kilichokuwa si kama hicho. Kwa hivyo vitu viwili vinavyokutana, tunasema ukichukua karatasi nyeupe ukaweka kitu cheusi kidogo kwenye karatasi, ule weusi unaonesha weusi zaidi na weupe unaonesha weupe zaidi. Kwa hivyo unapoweka hichi dhidi ya kimwenziwe, kila moja kinaonyesha, inaonesha uzuri wake hapa. Kwa hivyo usiwatazama watu kwa jeuri, usende kwa kujivuna na maringo na kwa kujionesha na kutakabar. Hakika inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Allah hampendi kila mwenye kujivuna na kila mwenye kujifakhirisha. Hizi ni tabia ambazo Luqmani anamuhusia mwanawe asiwe nazo. Hadha wallahu alam.